Endapo utatokea na mgonjwa wa kipindupindu, pale endapo unamwandalia mazingira ya kumsaidia, hakikisha unavaa gloves ili kuweza kujizuia usipate kipindupindu. Ya tatu, kuhakikisha unapata chanjo ambayo itaweza kuzuia ugonjwa.
Amekuja kuharibu mwishoni, chanjo nini tena? Mtaalamu mlikuwa mnamsikiliza? Mlikuwa mnamsikiliza yule dada? Shika maiki.
Ehe.
Jamani, Yanga oye!
Oye.
Njia ya kwanza kujikinga na njia ya kipindupindu, kwanza mazingira yawe sawa. Nazungumzia maana ya usafi, kunawa mikono
Sawa. Kunawa mikono na usafi ni sawa. Tuendelee. Ehe.
na kuhakikisha ndani vyombo na kama mfano vitu vya kuhifadhia maji unawekea.
Wananchi, habari zenu. Njia tatu za kujikinga na maambukizi ya kipindupindu. Kwanza kabisa, kutunza mazingira yawe safi. Cha pili, kunawa mikono pale unapotoka toilet, maana kipindupindu kinasababishwa na kinyesi. Lakini tatu kabisa, kula chakula cha moto. Epuka kula chakula cha baridi.
Bana, huyo jezi ya kwake. Shika jezi kaka. Priva, tuwavuruge kidogo na maswali ya Yanga.
Tunauliza maswali magumu ya Yanga sasa.
Tutarudi kwenye afya. Kuna mchezaji mmoja wa Yanga, nakupa nafasi. Kuna mchezaji mmoja wa Yanga, yeye anavaa jezi zina namba mbili tofauti. Tukiwa tunawakanda makolo kwenye ligi kuu hapa, kwa maana mechi za ligi kuu, yeye anavaa jezi na namba nyingine, na tukicheza mechi za kimataifa jezi yake namba ni nyingine. Ni mchezaji gani huyo? Bana, nikuchagulie mtu
Chagua mtu nyuma kule sasa hivi.
nyuma. Njoo mwamba, njoo. Njoo, njoo. Njoo. Huyo mchezaji wetu anavaa jezi ni ipi na namba ipi? Jezi tofauti. Nitakupa. Njoo haraka, changamka, changamka, changamka. Watu wanataka jezi wakamzomee Marumo. Changamka, changamka, changamka. Mchezaji gani huyo na anavaa jezi namba ngapi na namba ngapi?
Huyo Christian Mayele anavaa namba 9.
Yule pale, mpe yule mama.
Changamka, changamka, changamka mama, changamka, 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 changamka. Changamka, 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 changamka. Mchezaji gani huyo?
Kemesi. Mimi ndo siujui, samahani.
Ehe, anavaa jezi zipi? Unakumbuka jezi zake anazozivaa? Naam, unakumbuka namba ngapi na namba ngapi?
Anavaa namba
Ehe.
Mama amechemka. Anakula tiketi. Njoo. Panda chap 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 chap. Chap chap hapa watu wanataka jezi.
Mudathir.
Hapo mbele mnang'ang'ania hapo hamjui. Nakuja. Njoo mwanangu. Panda hapo. Kumbe hujui. Wananchi! Huyu naye anatuambia nini huyu?
Mwamnyeto huyo.
Tubadilishe swali. Njoo, njoo mama, njoo, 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 njoo. Changamka, panda, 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 panda.
Tulia, usiondoke, usiondoke, kaa hapa.
Mchezaji wa Yanga ambaye anavaa jezi tofauti ni Clement Mzize.
Mpe jezi. Njoo kaka, tutajie jezi namba. Njoo, njoo panda. No, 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 huyo hapa. Wewe, wewe.
Clement Mzize anavaa jezi ya kimataifa ina namba nyingine na ligi kuu namba nyingine.
Karibu. Karibu. Mbona hujiamini?
Utapata maswali bado yapo na jezi bado zipo.
32 na 19.
Bana, watu hapa naona wanataka sana jezi. Njoo.
Na 39.
Jezi hii hapa. Bwana usipande.
Mtu akipanda hapa tukuulize.
Toa taratibu.
Ukipanda hatukuulizi.
Mama.
Kaka karibu. Karibu. Ushachagua mtu tafadhali. Ushachagua. Wajibu tu ukiwa hapo.
Mtu mwenye anayevaa jezi tofauti na wengine ni Clement Mzize, anavaa namba 40 na 49.
Kula chuma hicho, kula chuma hicho. Sasa swali la kugawa tiketi. Swali jepesi sana la kugawa tiketi. Tiketi ya mzunguko. Jezi
Sasa hivi kwa sababu nyie mmekuwa wasumbufu, tunawaita wakule walo relax kule.
wasumbufu sana. Tunaita nyuma tu sasa hivi.
Uliza swali.
Jezi namba 1 anavaa mchezaji gani Yanga?
Ita mtu kule nyuma kule.
Wa kule nyuma. Njoo mwanangu, njoo.
Mwenye kepu ya pinki.
Mwenye kepu ya pinki.
Karibu. Nyie mmekuwa wasumbufu, mnapanda juu, mnataka
Njoo. Nasumbua mnapanda miguu. Hizi jezi zipo nyingi kwa ajili yenu. Huyo anakula tiketi huyo. Ni tiketi.
E bwana Diarra bwana.
Katoka mbali. Shuka, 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 shuka. Shuka. Umekosa. Umekosa. Njoo mzee, njoo mzee. Njoo. Hapo sasa tunakuja hapa katikati.
Timu ya Yanga Afrika ilifuzu 1998.
Asante. Karibu kaka.
Ameanza vizuri huyu.
Karibu.
Siku ya kumkanda ya kumkanda. Nenda kaka. Nenda ndugu yangu. Asante sana. Haya maswali ndo mazuri. Umeona vidole hamna?
Hayana fujo kabisa.
Hayana fujo haya.
Wananchi tumefuzu 99 shirikisho.
Asante. Karibu kaka mwenye t-shirt nyekundu. Unajua? Sawa, ngoja mwalimu nzio.
Shika kaka, chap chap, changamka.
Tumefuzu 2016, 2018 na 2023.
Safi. Pigeni makofi.
Kula jezi hiyo mwanangu. Unataka kuwanyima watu jezi. Mbona unataka ku
Yuko hapo jamaa? Yule aliyopoteza simu yuko wapi? Ah, wewe ndio umenipa hii simu.
yule kule.
Wasiliana naye basi.
Mpe yule.
Yule pale nakuja.
Priva. Uliza bwana marais kidogo.
Marisa analeta fujo.
Wanaita fujo. Basi size ya ngapi?
Okay, ngoja niulize rais kidogo lakini nguvu kidogo.
Rais kidogo, nguvu kidogo.
Mnamfahamu kocha wa Yanga, si ndio?
Nasreddine Nabi.
Kabla ya kuja Yanga, kabla ya kuja wapi?
Yanga.
Aliwahi kubeba kombe la shirikisho. Alikuwa klabu gani? Karibu. Yeah.
Bwana ukipata jezi hapa unavaa. Unavaa jezi yako, watu wanakupiga picha, mambo yanakuwa bulbul.
Alichukua 2012 na AS Leopard.
Huyu mwananchi huyu mtu wa mpira.
Najua wengi wenu hamtambi mtaani kwa sababu hamjui rekodi za kocha wenu.
Kula jezi. Chukua jezi kaka.
Kocha Nabi akiwa AS Leopard ya Kongo mwaka 2012 alibeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, na ni matumaini yetu siku ya leo safari yake ya kubeba taji lingine la pili inatimia.
Ina
Kwa hiyo tumpigie makofi, akosei.
makofi tena kwa kocha Nabi. Sawa, sawa.
Basi wape swali rais.
Swali rahisi eh? Sawa. Watu wanayapenda maswali yangu. Wanayapenda. Jezi namba 38. Anavaa nani pale Yanga? Ngoja, nimemwona akianza huyu. Nitakupa nafasi.
Utapewa nafasi.
Jezi namba 38.
Mimi na kweli nitakuuliza swali, tulia hapo hapo.
Diarra.
Hapana. Haya, jibu sasa.
Anavaa Mzize.
Karibu mwenye nani truck nyekundu nyekundu.
TK Master Kisinda.
Chini, si ndio?
Jola.
Mpe jezi huyo, mpe jezi huyo. Eric Johora anavaa jezi namba 38. Sasa hili nataka kama nitoe sadaka. Beki wetu Mamadou Doumbia anatoka nchi gani? Mzee njoo, mzee njoo. Njoo mzee wangu. Mamadou Doumbia anatoka nchi gani?
Doumbia anatoka Mali.
Mpe jezi mzee. Priva, wachape gumu kidogo.
Wananchi. Wananchi. Diarra ana clean sheet ngapi msimu huu? Haya, wewe umeongea sana ehe.
Ana 15.
Leo niko upande huu.
Anafujo. Panda huko juu. Panda huko juu. Panda vile. Pita vile. Pita vile.
Kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho msimu huu tuna pointi ngapi? Tuna pointi ngapi?
Tuna pointi 11.
Tumemaliza na pointi ngapi?
13. Mpe jezi hapo.
Mpe jezi. Wewe si umeshindwa? Usilete fujo, si umeshindwa?
Oya, Cedric Kaza anatoka.
Ukimwona Kolo mtie sinki, GSM atalipa. Mtie bao mtie sinki, injinia atalipa. Ukimwona Kolo mtie sinki, GSM atalipa. Twende tena nyi wananchi.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.